Kwa mara nyingine tena Zarina Hassan afunguka juu ya mahusiano yake ya kimapenzi. Unafahamu kipindi cha kati hapa alikuwa kwenye mahusiano na yule Dark Stallion, lakini kutokana na posti zake kadha wa kadha kupitia Instagram page yake Insta story ilipata kutuaminisha kwamba ameachana na huyo mtu, kwa sababu sometimes alikuwa anaposti zile nyimbo za kuachana achana, lakini kuna siku akaandika kabisa kwamba amemiss, lakini hakuna namna, kama ilipangwa kuwa basi watakuwa na vitu vingine kama hivyo. Tukasema ina maana ameachana na yule bwana ama ni vipi? Lakini hatujakaa sawa. Kuna siku tulimwona Zarina Hassan akiwa karibu na huyo mtu pia. Kuna sehemu alienda hivi kutembelea marafiki zao, kumwangalia mtoto wa rafiki yao, na yule Dark Stallion alikuwepo. Tukasema hivi Zari anachezea akili za watu ama ni nini? Sasa leo hii kupitia Instagram page yake katika harakati za kujibu maswali ya mashabiki zake, kuna shabiki alimuuliza kuhusiana na mahusiano yake. Zari akamjibu bana. Zari anakuambia hayupo kwenye mahusiano, yani yuko single na wala hatafuti. Unafahamu namna ambavyo usingle ulivyo tofauti tofauti. Mtu unaweza ukawa single lakini ukawa available, kwamba yani unatafuta labda unaona yani kwamba jambo liko wazi lakini uko tayari kudate, na maana unatafuta mtu ambaye sahihi na mambo mengine kama hayo. Lakini utakuta mwingine yuko single lakini hana haja ya kuingia kwenye mahusiano. Kwa Zarina Hassan amesema hivyo kwamba yeye hayupo kwenye mahusiano, yani yuko single na hamsechi, yani hatafuti mtu yeyote yule. Ameyasema wapi? Kaa karibu na mimi. Lakini pia ametoa vigezo vya mtu ambaye anamtaka. Anakuambia kwamba yeye sio kwamba ni anatafuta mtu ambaye ni tajiri, hapana, anatafuta yule mtu sahihi. No matter awe tajiri, no matter awe na pesa, awe hana pesa, anachoangalia yeye ni utu tu na issue nyingine kama hizo. Mambo ni mengi alafu muda ni mchache. Haya, kuna watu ambao walikuwa wanazungumzia kwa habari ya kwamba Zari huenda yupo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, sema hatujui. Na hata hapa kwenye comment watu wengi sana walikuwa wanasema wewe inaelekea wewe upo kwenye mahusiano na Diamond. Inakuwaje mtu kama wewe uwe single? Unaona, yani kwamba kuna watu wanaamini mpaka sasa hivi kwamba Zari yupo kwenye mahusiano na Dai, yale ya chini chini hawataki kuyaweka kwa sababu unafahamu namna ambavyo hata uko parents wao namna ulivyo. Kwa hiyo hata hivyo hili jibu la Zari kila mmoja limemshtua kwa upande wake, kwa sababu hawakutegemea Zari kuthibitisha kwamba ni kweli kabisa yuko single na anakuambia wala hatafuti. Je, ni kweli ama ni katika tu harakati za kumfurahisha shabiki kwamba naye amemjibu kwa metu? Unafahamu watu wengi sana wanatamani hata siku moja waweze kuzungumza na hawa mastaa, au vile wakicomment tu basi waweze kujibiwa. Ndio maana utakuta mwingine anakuambia jamani Zari naomba leo nijibu, sijui nini. Kwa hiyo huenda labda tu na ameona tu awajibu mashabiki zake na hajajibu ya huyu tu, kuna nyingi ambazo pia amezijibu comments, unaona. Sasa lakini pia hata Jema Udaku naye aliriposti na kuna watu pia wakaja waka comment, unaona. Sasa nikianza na yenyewe posti ilivyo, ni posti ambayo ina masaa 23 tangu itume kwa muda ambao nilienda kuicheki, na maana mpaka sasa hivi itakuwa imeshafikisha siku moja. Aliposti picha akiwa kama ufukweni hivi baharini, I can say, na mavazi yake hayo, then akaandika work smart not hard, live your best, work less and believe you still deserve better in everything. Ni katika harakati za kumotivate watu. Nafahamu Zari naye ni influencer fulani hivi. Sasa comment ni nyingi sana. Nimeona hapa Juma Lokole aliweka comment yake akasema mwanamke mwenye pesa 2021 ni mzuri kuliko wote duniani Zari. Unafahamu Juma Lokole, sometimes yes, sometimes no. Akiamua kumlipua Zari anamlipua, akiamua kumsifia anamsifia. Hapa ameamua kumsifia tena kwa herufi kubwa kabisa. Zari akaja akamwambia Juma Lokole, kesho matusi kibao, nani alikuroga? Lakini unafahamu ni watu ambao wana ushikaji na hata wakikorofishana utamwona hata Zari akijaga Bongo, ni watu ambao wanaishi vizuri tu japokuwa huwa wanakwazana. Sasa Juma Lokole unafahamu kazi yake. Aha. Akiamua kukuponda na kuponda na vitu vingine kama hivi. Ni Diamond Platnumz tu ndo hajawahi kumzungumzia vibaya, ila hawa kina Zari, sijui kina Tanasha, kina Hamisa, wote akiamua kuzungumza vibaya basi anawazungumza. Ndio maana hapa Zari alimwambia Juma Lokole kesho matusi kibao, yani kwa maana kwamba leo umenisifia mimi ni mwanamke mwenye pesa, mwanamke mzuri kuliko wote duniani, ila kesho matusi kibao, sijui nani kakuroga. Lakini watu wengi sana wamekuja hapa wamereply, kama huyu hapa, huyu alicomment akamwambia Juma Lokole, ninachompendea Zari hajawahi kukuchukia no matter what, yani anakupenda hivyo hivyo ulivyo. Huyu hapa mwingine akamwambia ila Juma moto wako ni special, unaona. Lakini mwingine hapa akamwambia anatafuta kiki, anatafuta followers baada ya kuuza akaunti yake, unaona.
Na ishu nyingine kama hizo. Lakini ukija kwa upande mwingine, kuna huyu hapa mmoja alicomment akasema, they have turned up to bring you down yet you still keep soaring high and higher. Yani anajaribu kumwambia watu wanajaribu sana kukushusha chini, lakini bado wewe ni wa viwango na viwango. Zari akamjibu akamwambia, don't want them to just team up, I want them to do something about it. Mwingine hapa alicomment akasema, Zari mdogo wangu, una maadui kila kona, lakini Mwenyezi Mungu anakupigania sana. I'm sure anashangaa huyu mwanamke anashindaje hizi vita. They don't know how, they know you are a woman of God. One of many reasons why I love it is because unasali sana na unamjua Mungu. Lakini mwingine hapa akaja akacomment, huyu sasa akamwambia, Damning, I wish I am the richest man in Africa, would have asked for your hand in marriage. Yani anajaribu kumwambia kwamba anatamani kwamba yani angekuwa ni mtu ambaye ni tajiri, kwamba angekuja kumwambia Zari ama angekuja kumapproach Zari ama angekuja kuhitaji kuoana na Zari. Zari akamwambia, friend, it is not even about money. I have dated some broke ones too. It is about finding the right person. Yani kuna watu ambao wanafikiria kwamba Zarina Hassan anahitaji kudate na mtu ambaye ana pesa ama yupo na life kama yake, classic na issue nyingine kama hizo. Lakini Zari anakuambia kwake kwamba alisha date na watu ambao hawana pesa. Unaona, yani sio kwamba watu wote ambao wanakuwa nao wanakuwa na pesa. Alishawahi kuwa kwenye mahusiano na watu kama hao, lakini yeye sio kitu ambacho anakitafuta. Yani sio kuhusu pesa, nimetembea pia na wasio na hela. Penzi ni kupata mtu sahihi. Kwa hiyo tunaona kabisa Zari ni mtu ambaye anahitaji mtu sahihi, wala sio yule ambaye mwenye pesa sana kama vile ambavyo wengi wanafikiria. Na hili ni jibu la huyu, si jibu la huyu tu, bali kuna wengi sana ambao wamejibiwa hapa, kwa sababu naamini kuna wengi pia ambao walikuwa wanafikiria Zari ni mtu wa aina hiyo. Nije hapa sasa. Huyu ndo alimwambia Mama T, sorry to ask, but for now as now are you single taking? Yani jaribu kumwambia kwamba Mama T, nisamee, lakini natamani kujua kwa sasa hivi uko single au tayari umechukuliwa. Zari akamjibu akamwambia single and not searching. Yani anajaribu kumwambia niko single lakini si kwamba natafuta. Niko yani ni kwamba sihitaji mahusiano yoyote na issue nyingine kama hizo. Kwa Zari ameamua kutufungukia. Kwanza kabisa anatuambia kwamba yeye ni mtu ambaye hahitaji mtu mwenye pesa. Anaamini kabisa mahusiano it's all about the right person not money, kwa sababu ameshadate pia na watu ambao hawana pesa, sema ndo hivyo na wakaachana, mahusiano yao hayakufika popote. Na amedate pia na watu wenye pesa lakini mahusiano hayajafika popote. Sasa hivi anatuambia kwamba yuko single na wala hatafuti. Je, Zari anahitaji kuwa single forever au amejipa tu muda kwamba kwa kuwa ameingia kwenye mahusiano labda alafu ametendwa vibaya, labda hataki tena kurudia makosa, labda anahitaji mapumziko. Unafahamu kila mmoja ana ile namna yake ya kuishi au ana mipango yake katika maisha, sasa kwa habari ya mahusiano na issue nyingine kama hizo. Kwa labda ameamua kuwa peke yake. Unaona? Sababu kuna watu wengi sana wanasema hivi, Zari wewe kuingia kwenye mahusiano kutoka, kuingia kwenye mahusiano kutoka. Kwa nini usikae peke yako? Mbona unajiweza? Kwenye mahusiano huwa unatafuta nini? Kwa sababu kama pesa unazo na issue nyingine kama hizo. Sasa huyu alimuuliza na akaomba kabisa msamaha. Kaambia Zari samahani, Zari samahani bana, natamani kujua kwamba uko single au umechukuliwa. Zari akamjibu kabisa kwamba baba single and not searching. Sasa sijui ni katika hali ya utani ama ni vipi, lakini ndo hivyo jibu lake hili. Aha. Najua amewajibu watu wengi sana ambao walikuwa wanafikiria, wengine labda Zari yupo kwenye mahusiano na yule Dark Stallion wake, wengine labda Zari yuko kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, labda Zari anapenda sana kudate na watu matajiri. Zari ndo hivyo, majibu yake ndo kama hayo, na amewajibu mashabiki kadha wa kadha, kumaanisha kwamba alikuwa na muda wa kuzungumza na mashabiki zake na kuwajibu vile vitu vyote ambavyo anaamini kabisa kwamba ilikuwa ni maswali kwa watu wengi sana. Hii posti nimekwambia haina muda mrefu sana. Aliposti zake akaandika hivyo, sema watu wakaja wakacomment hapo, kila mmoja akawa na swali lake, na bahati nzuri Zari alikuwa na modi nzuri ya kuweza kujibu, kwa sababu unafahamu si mara zote Zari anakuwa anajibu comment ya kila mmoja, lakini hata ukifuatilia kwenye hiyo posti unaona kabisa namna alivyojitahidi kuwajibu watu kadha wa kadha, especially hao waliokuwa wanauliza kuhusiana na mahusiano yake, kama huyo aliyokuambia kwamba anawishi yeye angekuwa kijana mwenye pesa, kwamba angeenda Kutoa posa ama kupropose kwa nani? Kwa Zari ili aweze kufunga naye ndoa, lakini Zari akamwambia friend, it's not even about money, yani wala sio kuhusu pesa, kwa sababu nimesha date na watu ambao wana pesa, lakini ndo hivyo. Kwa hiyo hapa, yani unapozungumza kwa habari ya mahusiano ama urafiki, it's all about the right person na issue nyingine kama hivyo. Kwa hiyo Zari ina maana anatafuta mtu sahihi ama ni vipi? Na maana yeye yoyote kule, yoyote yule atakayempata twende, kwa sababu hata siku za hivi karibuni pia umeona namna ambavyo Zari alivyo jiweka katika mazingira ambayo ametuaminisha kwamba Zari no matter ni tajiri kiasi gani, lakini bado ana support zile small business, kwamba anaweza akaishi katika mazingira yoyote na maisha yoyote yale, anaweza akala hata kwenye mama ntilie. Na siku ile kweli aliposti picha akiwa anakula kwa mama ntilie, na akasema kabisa kama haujawahi kula chakula kama hiki basi haujui ladha ya chakula. Kwa ni mtu wa aina hiyo, yani sio kwamba uwe na pesa ndio umdeti, hapana. Zari anakuambia mtu yoyote yule, kikubwa tu uwe mtu sahihi. Hem jaribu kutesti Zari, labda naye Zari anaweza akakupokea. Anyway, drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada. Mary Joseph.